Kulikoni huu usiku?
Mwasi, Kibena anahitaji kuongea na Njenje, hivyo wapishe wafanye mazungumzo yao.
Kivipi? Mbona mnataka kunipanda kichwani? Na kwa nini anapenda kuingilia mapenzi yangu mimi na Njenje? Eh?
Ah, Mwasi. Yaani unakionea wivu mpaka kivuli, eh? Hebu jishikilie bwana. Acha niongee naye nimsikilize.
Unataka kusema kwamba kivuli hakina hisia, si ndio? Kwa nini kinakufatafata?
Mwasi, Kibena ni malkia wa Chasimba na anampa nguvu kubwa sana mkuu wetu mpaka pale atakapotimiza kazi yake.
Naogopa. Kuna watu wanataka kunichukua na kunificha mbali, mpenzi Njenje.
Mbona umenileta hapa Shazad, kwenye mji ambao mara zote huwa sipendi kuona?
Hapa ndio nyumbani kwenu Mzidole, hivyo unapaswa kutulia na usikilize kwa umakini.
Ni kitu gani kinaendelea hapa
Kila kitu nishawahi kukwambia Mzidole, kwamba kimvuli cha Kibena kimepewa ulinzi mkali na hakuna mtu yeyote anaweza kukirudisha zaidi yako Mzidole.
sasa? Mbona nimeshindwa kukichukua mpaka sasa, ikiwa tayari kivuli cha Kibena kimeshanikumbuka?
Kwa sasa tumepata msaada mpya, hivyo kivuli cha Kibena kipo sehemu salama kwa msaada wa Njenje.
Njenje, mbona yeye ndio mtu pekee alisababisha mpaka kivuli cha Kibena kikanisahau? Vipi leo unasema yeye ndio msaada kwa Kibena?
Hapana Mzidole, Njenje ndo anayefanya jitihada kubwa sana kwa kusaidia jambo hili tufanikishe, japokuwa analifanya kwa umakini mkubwa sana ili kiongozi wake asijue, na ndio maana ameruhusu muadhibu ili kuwathibitishia wanaomzunguka wakuu wake ili wamwamini kuwa yupo tofauti na sisi. Na yote niliyajua kwa sababu aliwahi kuja kuongea na mimi.
Shazad, sijaja kwako kwa ubaya Shazad.
Umefuata nini kwangu? Na kwa nini umekuja kwa njia ya kichawi kama ujio wako hauna nia ya uovu?
Hatakiwi mtu yote kujua kama nimekuja hapa kwako Shazad. Na kama atajua mtu kama nimekuja hapa kwako, basi ndio kifo changu kimenifikia.
Haya, niambie, ni kitu gani kimefanya uje kwangu kwa njia ya siri?
Kuhusu kivuli cha Kibena Shazad, nataka kusaidia jambo hili. Ndio maana kwa sasa nimefanya kivuli cha Kibena kuwa karibu yangu Na tena nimefanya kinipende ili niweze kukiendesha na kujua mambo mengi kuhusu yeye. Hivyo basi, Shahzad, nimejua siri kubwa sana.
Siri gani hiyo?
Napaswa kuwa makini sana. Kwa hiyo tafuteni njia sahihi, tena njia yenye umakini mkubwa. Shahzad, naomba unitoe hapa nyumbani kwako haraka sana.
Kwa hiyo yeye alisema nini na kwa nini nipo hapa?
Amedai kwamba kivuli cha Kibena hakijakamilika na ukamilifu wake amekabidhiwa Kaushele. Na cha ajabu, mtu huyu anaishi katika mji wa wafu wenye dhambi zilizoshindikana na kutelekezwa na Mungu. Hivyo hakuna mtu yeyote kati yetu mwenye uwezo wa kufika mji huo Mzidole. Wewe peke yako ndio mwenye uwezo huo, na unaliweza hilo kwa sababu wewe ni kilemela, ushawahi kufa na kurudia tena katika ardhi ya watu walio hai.
Evosi così sverano megojo na vedere debole manolo sono. Unataka kumaanisha kwamba mimi natakiwa kwenda katika mji huo Shazad?
Ndiyo, unapaswa kwenda huko Mzidole, ila umakini unahitajika sana. Uendapo huko, hakikisha unashinda hii vita na urudi tena kwa ajili ya uhai wa Kibena.
Sawa, nitakwenda huko, na kama hao viumbe katika mji huo wameshindikana, basi watakutana na mikono salama ya Mzidole wao Zidole. Zela ameuna mgando unosogoja mix bayasi. Watu wengi wanapenda kuniita mkono wa buza. Nitawazibu na nitarudi hapa nikiwa salama kwa haraka sana. Wembwa nani hakanda unatina unaditi hambo bwana nkunda tobonda mwana hapo ya nani haditi hapo unambwe la hapo udindi.
Par les forces de l'attaquant, j'invoque le pouvoir de tous nos ancêtres. Par!
Nilisikia wivu sana jana. Njenje, hivi unawaza nini kuhusu kile kimvuli chako?
Hata kama ni umalaya mwasi, basi umalaya huu tena wa kwangu mie huu mpaka wa vivuli, utakuwa umetia fola kabisa. Hebu niheshimu kidogo mke wangu bwana, niheshimu kidogo baby.
Njenje, siku nikigundua unanisaliti na kiumbe chochote kile kwenye hii dunia, basi tambua ngama na maji ya maiti vitaishia mwilini mwako.
We, ishia hapo hapo. Hivyo unajua mtiti wa ngama wewe? Unaujua mtiti wa ngama wewe? Mtiti wa ngama ukimwagiwa kidogo tu uso wote unakoboka kobo, kama vile umepiga mkorogo wa buza alafu umedunda.
Hiyo mimi sitojali. Na tena nikibidi naweza nikaikata kabisa, nikaigeuza kuwa filimbi ya kuitia wachawi katika imbago yetu.
Basi mama yaishe mama, basi. Kwa wewe akili zako unavyozijua, utakuja kunikata kweli wewe. Nimelala unanivizia, umenichukua. Itakuwa mtihani. Bila hii mtihani kweli kweli kwenye ulimwengu. Sasa bwana, mimi kwa hayo yote unaoniambia na vitisho vyako, mimi bwana nataka nikwambie ukweli, yani nikwambie ukweli kwenye kila kitu kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Nataka uniambie sasa hivi.
Sasa siwezi kukuelezea maeneo haya mwasi, eh? Ili eneo simuona ili liko open, kuna watu kibao hapo, waoni. Ila Waswahili walivyo, lazima hapa wanatusikiliza kwa sababu inawezekana hapa hapa usiku akaingia mwizi, watu wote wasimuone. Ila ukiingiza demu sasa, tena mama muuza chapati wa jirani, ndo watu rahisi kumuona kuliko hata ukimuingiza sijui nani nani. Umeona, wewe ingiza kitu tu babatili batili, utasikia tu asubuhi kama muuza chapati. Lakini kibaka kaja kuiba soksi, hajamuona. Kwa tulia, nitakuita sehemu nzuri, sehemu tulivu, tukae nianze kukwambia hizi habari zote ili tushirikiane.
Siku nikibaini unanifanya mimi mtoto, basi kitakulamba. Unajua Afrika nakupenda kiasi gani?
Usijali, mimi mwenyewe najua, ila asante sana. Kitambo manake itokea masharti umefungiwa, nimevumilia. Nimesafiri, nimevumilia. Ila jana nilitaka kidogo yule kanikabashiri. Jana bwana nimeenjoy sana bwana. Ila mchana mchana tuzimue kidogo.
Kwani tungojee mchana? Hata ukitaka sasa hivi turudi, mimi niko free.
Sasa hivi wewe bana wewe. Niua saa hizi tena na wewe.
Kwa hiyo hutaki?
Shangazi, usilie, unaniumiza. Usiamwage machozi yako mbele ya macho yangu.
Kibena, umekuwaje mwanangu?
Shangazi, waambie watu wachimbe kaburi wanizike. Nimechoka sana. Nateseka sana shangazi.
Haiwezekani udhulumiwe roho yako, na sisi tupo shangazi. Mizimu ya Digonile Mwazi yote itakusimamia Kibena, mtoto wa kaka yangu aliyekuwa gwiji wa waganga wa waganguzi katika huu mgongo wa ardhi.
Unajua unaniangusha sana. Yaani kila nikikuunganisha uje kwenye mfumo Pascali, una shida gani baba?
Sasa wewe unanitafutia watu wagumu sana. Tafutie rahisi rahisi na wewe.
Yaani wewe ni mjinga sana. Kuna mwanamke atakuwa kama Broiler umuingize magetoni bure. Yaani wewe mimi nakuona kabisa unazeeka hujalamba chele. Tumia akili Pascali.
Sasa wewe unaniambia ushaongea nao, alafu ukinikutanisha nao wananiambia hujaambia chochote. Sasa hapo mimi ndo na shida au wewe?
Unatakiwa kujiongeza. Eh? Unatakiwa utumie maneno fulani vya kiromantiki kama mwanaume. Baby, mimi nakupenda, nikikuona moyo wangu unapasuka. Unafeli wapi Pascali?
Juli, kwani lazima kuwa na mwanamke? Maana mimi nishajichokea mie. Yaani nianze kuongea siwezi bwana.
Mimi najua wewe ni domozege. Sasa sikia. Mimi nataka nikuweke kwa mtoto mkali. Black beauty fulani hivi. Mtoto jicho kubwa. Sala Abedi Chale. Si unanielewa? Yaani najua pale hivi nikikuweka pale unatulia. Yule anaonekana kabisa anataka mwanaume. Lakini bado ana msimamo. Najua nikikuweka pale vile utatulia.
Mimi sina shida. Ila wewe ongea naye kila kitu ili nikutana naye sitaki maneno mengi. Si unajua mimi mzee wa sasa.
Hilo limeisha. Yaani hicho kitu kimeisha kabisa. Sasa unajua nini Pascal? Nipe basi halu halu hizo ili mambo yawe yanaenda vizuri.
Wewe unakula hela zangu alafu unasakizia niongee nao. Wakati tumekubaliana ongea naye kila kitu.
Pascal, hilo limeisha. Mimi najua wewe domo zege, lakini kwa Sala mimi mchezo namaliza. Yaani ni kitendo cha kumchukua, kufungua mlango, kumpeleka geto. Hapo umalize wewe.
Ukifanya hilo mbona utakuwa rafiki yangu kichizi yani. Oya, ngoja nikupe basi hata liteni la chai hapa. Si unajua asubuhi tena hii.
Hivyo ndio vitu ninavyovipenda.
Dadangu nakukubali sana. Unajua mtaa huu? Hamna dadangu kama wewe, shika hii.
Nimekuja, naomba tuongee wakuu. Naomba mnitoe katika adhabu hii mara moja ili tuongee kwa utulivu, maana nina shida kidogo.
Utabaki katika adhabu hiyo mpaka pale tutakapoamua sisi. Na mzigo tuliokupa ni mzigo wenye faida na hazina kubwa itakayokusaidia baadaye.
Hazina gani sonifaa wakati mmekaa mbali na mimi, ikiwa mbago ya Umungi inataka kuanguka?
Kicheko, mbago ya Umungi haitodondoka, bali watadondoka watu.
Wakuu, mmenipa mzigo mzito sana usio na faida. Mmenifanya nimekuwa kiongozi wa mbago ya Umungi, lakini nikiwa dhaifu sana. Wakuu, naomba mnitoe katika kifungo hiki ili watu waniogope hapa Chasimba.
Kicheko, tumekupa mtihani mdogo tu wa kuchukua nguvu katika ukoo wa Konga Funga Funga, lakini hadi sasa umeshindwa kukamilisha kwa wakati.
Wakuu, nilikuwa naomba nguvu zaidi ili swala nilikamilishe kwa wepesi.
Unakaribia kuchelewa Kicheko, hivyo kila mtego uliouweka unakaribia kuteguliwa kama pale usipokuwa makini.
Haiwezekani, hamwezi kunifanyia kama hivi. Inabidi mnisaidie ili mbago ya Mungu isidondoke.
UVUNGU mpaka uiname uvungu. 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 Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu.